Sasa natakiwa niyafanye haya kwa thamani ya umri wako. Sitaki pesa yako mimi, sitaki shilingi 10 yako. Nataka nifanye matendo uliyoyafanya yakiwa ya maudhi na tabu ya kuniumiza roho, nikuumize na wewe katika umri wako. Alifika mahala akapiga magoti akasema, baba nisamehe, sirudii tena. Hakuna anaweza kumlipa mzazi. Lakini ili mtu aweze kuijua thamani ya mzazi, lazima arejee kuisoma Qur'an. Leo Qur'an tumeitupa. Jana nimeingia hapa naangalia madrasa mchana kuanzia ile baada ya asri, walikuwa watoto wazidi watoto 6. Hivi tuseme sote sisi hapa tunazungumza kitongoji hichi, tunao watoto 6 tu ambao wanastahili kusoma madrasa. Imefika magharibi, namuona mwalimu amekaa pale na hesabu watoto hawazidi 10, na idadi kubwa ilikuwa watoto wa kike. Tunaipeleka wapi dini hii? Ni kweli ukifa yule mwanao profesa atakuwa na utaalamu wa kukuosha? Ukifa mtoto wako profesa atakuwa na uwezo wa kukuchukua wewe akakuweka katika mazingira yanayotakiwa ndani ya kaburi yako, ndani ya mwanandani? Ukifa yule profesa anajua utaratibu wa kukuombea dua mzazi wake, na thamani ya kukuombea dua anaijua. Tunapoteza. Mashekhe wanaondoka, umri unakwenda unasogea. Waman nu'ammiruhu nukisu fil khalq, wanachoka. Tulikuwa tukikaa tunajifakhiri hapa na Mufti Shaabani Issa Shaabani Simba, yuko wapi leo? Annasu mautau wa ahlu ilmi ahya, watu wanakufa lakini wenye ilmu wanabaki kuwa hai. Leo mahma tutakapokaa hatutasahau mazuri aliyoyafanya mzee Simba. Kuna baadhi ya vitabu kaacha na vitunga, kila ukisoma sema huyu alikuwa Mufti Issa Shaabani Simba alisema kadha. Daima ataendelea kukumbukwa kwa yale aliyoyaacha ameyazalisha na kuyafanya. Atasimama mtu bwana, mimi nilisoma kwa fulani bin fulani. Yeye mwenyewe mufti alikuwa akikaa hapa anakutajia, nilisoma kwa shekhe fulani, kwa shekhe fulani, nilipata hichi, nilipata hichi. Wale wanaendelea kuwa hai, wanatajwa, wanatajwa, wanatajwa. Kwa nini? Kwa fadhila za ilmu. Ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tushikamane na masuala ya dini. Ilmu zote watu wasome, lakini tuwahimize watoto waisome dini. Kuisoma dini ndio kuhuisha Uislamu. Kuisoma dini ndio kutengeneza heshima ya kiutu na watu. Ustaarabu unapatikana ndani ya dini. Utu unapatikana ndani ya dini. Kujitambua mtu kunapatikana ndani ya dini. Kama mtu hana dini, hana heshima. Tuwahimize watoto wetu wasome, tuwasukume watoto wetu wasome dini, ili tutengeneze kizazi kitakachokuja kutufaa baadaye. Leo mtu akifa tunamfanyia dua ya hikma, lakini leo zinaweza zikagawiwa juzu, ikakosekana watu 30 wa kuchukua juzuu, inakosekana wakachukua watu 10 au 15 au watu 7 ndio wakawa wanapokezana wanasoma. Hawa watu 7 na wenyewe wakiondoka, hatimaye itafika mahala tunatafuta mtu wa kuosha maiti katika mji wetu, tunaanza kwenda kuuliza Kahama, jamani, huko tutapata muonyeshaji huko mwenye kuosha maiti? Tumefiwa hapa, hakuna mtu. Yupo, leteni gari. Anakwenda mtu kutoka Kahama kuja kuosha hapa Shinyanga, au anapigiwa mtu Dar es Salaam, jamani, tumefiwa huku Shinyanga, tunaweza Tunaweka maiti mochwari hapo kwa ajili ya kusubiri. Kweli inastahiki hiyo? Lakini hali tunayotengeneza tunaelekea huko. Hii hali tunayotengeneza tunaelekea huko. Tuhamasishane watoto wasome dini kwa manufaa yetu sisi wenyewe, si manufaa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana shida ya chochote. Yeye kaweka utaratibu, kauacha. Mkiufuata mmefanikiwa, mkiuacha mmeharibikiwa. Tuwasomeshe watoto, tuwahimize watoto wasome dini na tuondokane na fikra. Kuna fikra zinapandikizwa ambazo fikra hizi tukiziacha ziingie katika vichwa vyetu tunapotea. Leo kuna maneno yanasema hiyo wataalamu wanaita ni ghazwatul fikri, kwamba mtoto akisoma sana dini, mtoto akienda sana kwenye dini anakuwa mwenda wazimu. Tena hao kuhifadhi Qur'ani sana na masomo yenye kuhifadhi ya masomo ya dini, hao wanakuwa machizi, wanakuwa mwenda wazimu. Hili ni neno limejengwa, tumelipokea Waislamu kwamba mtoto akisoma sana Qur'ani anakuwa mwenda wazimu. Niambieni katika historia mkisikia zikisemwa, ni swahaba gani alipata uchizi kwa sababu ya kusoma dini? Swahaba gani? Na wapo maswahaba walihifadhi msahafu mzima, juzu zote 30 zilikuwa kichwani, lakini nani mwenda wazimu? Ukiacha maswahaba, leo katika karne hizi hizi tunashuhudia katika matv na katika mahala pengine watoto wanashindana usomaji wa Qur'ani. Niambie, toka wameanza kuhifadhi mpaka leo ni watoto wangapi walioripotiwa wamehifadhi Qur'ani juzu 30 alafu sasa wamekuwa machizi wote? Ni nani? Lakini utamshuhudia kila aliyokaa chini akahifadhi Qur'ani vizuri, unyenyekevu wake unaongezeka, unyenyekevu wake unaongezeka. Mashekhe hao kina Mufti Issa Shaaban Simba, licha ya kuhifadhi Qur'ani, wamehifadhi hadithi, wamehifadhi fiqhi, wamehifadhi nahwu, wamehifadhi sarfu, wamehifadhi balagha na kila kitu, masomo magumu magumu ambayo yanahitaji akili, mambo ya mantiki na kila kitu viko katika vichwa vyao, wamevihifadhi. Lakini lini tulimshuhudia Sheikh Isa amekuwa mwenda wazimu kwa sababu ya kusoma, ambayo tuko naye hapa kila siku mpaka anakuwa mtu mzima tunaye tunamuona. Lini tulimuona akachanganyikiwa, akaenda hospitali akaambiwa huyu kapata wazimu kwa sababu ya kusoma sana dini? Nani aliyeshuhudia hilo likitokea? Au ni shekhe gani mwingine